Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Habari zenu, habari za asubuhi, habari za jioni na habari za kushinda. Kwa siku ya leo, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba niwashauri na mpay attention kwenye ushauri wangu, kwa sababu ushauri wangu utawasaidia. Jambo la kwanza, neno la Mungu linasema kwamba ombea adui zako au ombea adui yako. Kuombea adui yako kisha mjua, unamwambia live, unamwambia bwana, wewe ni adui yangu, mbona unanifanyia haya? Halafu ukishamwambia live ndio unamuombea, lakini usimlipize kisasi. Ombea adui yako, lakini umeshamwambia na yeye akaa anajua ya kwamba umeshamgundua. Jambo la pili, dunia tunayoishi sasa hivi, wanayetutesa ni wachawi. Siku hizi wachawi ni wengi. Unakutana na mtoto wa miaka 5 ameshaanza uchawi. Ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, wanaofunga baraka, wanaokutendea mabaya, wanaokufungia milango ni wachawi. Na wachawi utakuta mnaishi nao na we mwenyewe unawajua na unawaona, lakini huwaambii live. Sasa ushauri wa pili nataka ni washauri, ukishamuona mchawi, ukishamjua, mwambie ya kwamba wewe ni mchawi, wewe unaniharibia. Hata watu wengine waambie, wamjue. Tungekuwa tunawasema wachawi wangepungua, lakini kutokana tunawajua, wengine wakishawaona wanaogopa kuwataja, eti atajua na Mungu wake. Ndiyo atajua na Mungu wake, lakini wewe anaenda kufanya nini? Kukuharibia mambo yako. Hiyo neema ya kumjua mchawi hujui imetoka kwa Mungu. Mungu amekuonyesha mjue. Ndugu zangu, jambo la tatu, adui yako mahala lipo, hata akikuomba msamaha msamehe, lakini ule ukaribu mlikuwa nao punguza. Munisikilize kwa makini. Adui yako ukishamjua, hata akikuomba msamaha msamehe, lakini ule ukaribu upungue, ukuwe makini naye. Adui atabaki kuwa adui. Tunawaombea maadui ili na wao Mungu awaguse wabadilike, lakini adui atabaki kuwa adui. Ngoja nikwambie neno la nne. Neno la nne, sio kila binadamu nayemuona ni kiumbe kama wewe. Sio kila binadamu namuona ni kiumbe kama wewe. Kuna wengi wamevaa sura za watu, wanakuja kuharibia watu, wanakuja kuharibia kondoo za Bwana. Kiumbe chote cha Mungu kina hofu ya Mungu, kina hofu yake. Ndio maana Biblia inasema Mungu anajua wa kwake. Munisikize vizuri kwa makini. Mungu anajua wa kwake. Kila kiumbe cha Mungu kina hofu ya Mungu. Munisikize vizuri kwa makini. Kila kiumbe cha Mungu kina hofu ya Mungu. Kuna wana wa Mungu na wana wa shetani, lakini wote wanaonekana nini? Wanaonekana ni watu. Ni sawasawa, kuna mitume, kuna wachungaji, kuna wainjilisti wa Mungu aliye hai, na kuna wengine ni watumwa wa shetani vile vile. Dunia tunapoishi kila kitu viko double. Kuna wanaosemesha ukweli, kuna wanaosemesha uongo, kuna wanaokupenda, kuna wanaokuchukia. Sasa watu wengi wamejiwekea kwamba maadui wanatoka mbali. Hapana, hapana, maadui wanatoka hapo hapo. Na najua wewe mtazamaji unanitazama kwa siku ya leo, nina uhakika umeshajua, unajua adui yako, roho yako imesha kuonyesha adui yako, lakini unasema nisimseme. Kuna wengine wamejiwekea kwamba Baba ni baba, mama ni mama, mdogo wangu ni mdogo wangu, mke wangu ni mke wangu, mume wangu ni mume wangu. Ndugu yangu, kuna andiko linasema watetee maovu. Sasa wachawi au maadui ni wengi duniani kwa sababu hamuwataji, mnawaona, mnawabembeleza. Ndugu yangu, sibembeleze mapepo. Ndugu yangu, sibembeleze mizimu. Ndugu yangu, sibembeleze wachawi. Ndugu yangu, usibembeleze watu wa Freemason, usibembeleze Wailluminati. Kemea, na ukishaonyeshwa yeye mwambie. Neno la Mungu linasema kwamba mwendee adui yako, mwambie, au uchukue watu mwende nao, mwambie, mshauri. Sasa kuna lile neno kusema wewe Mungu ameonyesha wewe ni mchawi, achana na mambo ya uchawi. Maana yake umemwona ni mchawi, halafu tamshauri aachane na mambo ya uchawi. Lakini watu wengine, okay, ni mchawi atajua na Mungu. Ndiyo, Mungu unajifanya hujui. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, unajifanya Mungu ajue maadui zetu? Unajua ya kwamba Mungu hajui maadui zetu? Hawaoni? Kwa nini amekuonyesha wewe? Amekuonyesha wewe umjue, halafu mwambie live, mwambie bwana wewe ni mchawi. Unamwambia kwa nini unanitesa? Nimekufanyia nini? Ni kama hivi, wachungaji wa mchongo ndio wanajaribu kutuaibisha, ndio wanamtukana Mungu. Mchungaji anakuja, oh, Mungu amenionyesha kwamba utoe hela ndio utabarikiwa. Wachungaji wanafumaniwa kwa wake wa watu, lakini hawasemi. Wewe sema ni mchungaji umemfumania, mtangaze. Kwa sababu ukimsema mchungaji, ukimweka hadharani, na wale wengine wana ile roho, wataanza kuogopa, watasema ah, na sisi tutatajwa. Sasa na mchawi ukimtaja akijua ukweli, na wengine wataanza kuogopa. Usiseme oh, Mungu anawajua. Ndiyo, Mungu anawajua, anawaona. Mungu anajua maadui zako wote, lakini amekuonyesha uwajue, ukae unawajua. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kingine. Mungu amekuonyesha maadui zako, halafu naendelea kuwatetea. Ina maana wewe ni nani? Umeshaona mchawi, umeshaona mganga wa kienyeji, umeshaona mchungaji wa feki, nabii wa feki, mwinjilisti wa feki, bishop wa feki, wanaotumia nguvu za giza, wanaopotosha kondoo. Atajua na Mungu wake. Hilo neno atajua na Mungu wake, kuanzia leo nalikemea. Hilo neno atajua na Mungu wake, nalikemea hilo kuanzia leo. Angekuwa yani maneno hayo kusema kila mtu anajua na Mungu wake, watumishi hawangekuwepo, manabii hawangekuwepo, wachungaji hawangekuwepo. Kwa nini tupo? Ili tufundishe watu wajue Mungu wa ukweli. Sio kila mtu anajua na Mungu wake. Mambo kama hayo mimi siyapendi. Kuanzia leo simamisha. Eti kama mtu anajua na Mungu wake. Mungu wa kweli ni mmoja. Mshauri, mfundishe, muelimishe, mjuze, ajue Mungu wa ukweli. Sio utajua na Mungu wako, wewe utajua na Mungu wake. Hapana. Sasa kuanzia leo ondoa uoga. Ndio maana maadui ni wengi. Wachawi wanakuwa na nguvu wakikutesa. Ukianza kutetemeka, ukianza kukata tamaa, simama imara kuanzia leo. Mimi nawaomba kuanzia leo, wataje wachawi. Mkiwaona muwataje. Haijalishi ni mama yako, ni baba yako, ni mke wako, ni mume wako, ni nini. Kwa sababu anayekutesa wewe, yeye hana huruma na wewe, ataenda kukutesa. Lakini ukimwambia kumchana na watu akijua, ataogopa. Na wachawi wengine wataogopa, na wachungaji wengine wa ovyo wakianza kutajwa wataanza kuogopa. Lakini mnawafichia, ho, atajua na Mungu wake, ho, atajua na Mungu wake. Mungu amesema tuwasamehe, ndio tunawasamehe. Lakini unamchana kumwambia live, sio sio kumtesa, sio kumrudishia mabaya. Hapana.
Unamwombea lakini umeshamwambia akaa anajua. Kama mimi hapa nimemtaja mama yangu, dada yangu ananivamia, wote wananivamia, nawataja, siwatetei, kwa sababu mimi hapa mimi ndo nateseka. Sasa na wewe ndo unateseka, wale hawajali. Utakutana wa baba wame sana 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 sana, ngoja nitoe mfano sasa. Vitu vinavyoonekana siku hizi vinatokea sana sana kwa wanawake. Unajua wanawake ndo wachawi sana dunia nzima, wanawake ndo wachawi sana siku hizi. Utakutana wanawake wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa kutafuta nani, kutafuta dawa kwa waganga wa kienyeji ili huo mume awe choma ulete, huo mume awe kwake yeye peke yake, huo mwana awe, yani awe mume wake peke yake, lakini huo mwanamke awe ni mtu tu wa kutembea kila sehemu asigundulike. Wanaume wakienda kwa kutafuta dawa kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta dawa wao watajiri wapate hela, lakini wanawake wakienda kwa waganga wa kienyeji ni kuwafunga wanaume, wa kuwapatia mwalimbwata. Wanawake wengi ni wachawi. Sasa kitu tunachowaomba, anza kusemesha ukweli, waambie, usiogope, jifunze kupitia mimi. Mbona mimi siogopi? Mbona mimi siogopi kuwataja? Sina mimi nipo, naendelea kuishi, napumua. Sema, usiogope. Sasa kuanzia leo mahali ulipo useme mimi nataka kuwa mjasiri kama Prophet James Ndayishimiye. Nataka na mimi nipatie nguvu na uwezo wa kusema, wa kutoogopa, wa kusimama imara. Mwambie Mungu, naomba nivalishe silaha za kupigana vita, nishinde vita. Nipatie nguvu na uwezo wa kushinda. Jambo lingine, watu wengi mnashangaza sana. Utaomba Mungu, naomba unibariki, naomba unipiganie, naomba upigane na maadui zangu. Halafu Mungu anapigana nao, maadui wanakufa. Utakutana ni mama yako amekufa au mke wako, halafu unaanza kulia tena, oh Mungu umemchukua wewe. Kumbe Mungu amekujibu. Hilo ni mnashangaza sana. Jambo lingine tena, kama mimi hapa nakemea, nasema yale yote aliyofanya, yale yote amenifanyia, yawakute wale wale, virudi kwa wale wale. Munisikize vizuri, yale wanaoyafanya wale waliovifanya viwarudilie. Yaani mimi nimejitenga, nasema yawarudie wao. Hapo hujalipiza kisasi, kwa sababu umesema yawakute. Sasa kuanzia leo, wewe kama ni mgonjwa umerogwa, unasema kuanzia leo huu ugonjwa amenitupia, kwa sababu ugonjwa unatupiwa na wao wao maadui, ni pepo mbaya ya ugonjwa. Unamwambia Mungu liye hai, naomba huyu ugonjwa walionitumia uwarudilie wale wale. Unamwambia Mungu aliye hai, huu maskini wamenitupia uwarudie wale wale. Kuna mabinti wengine wanavalishwa sura zingine za kutopendwa. Unamwambia Mungu, hizi sura wamenivalisha ziwakute wale wale, wazivae wale wale, wabebe hiyo mizigo wale wale. Kama wewe ni kijana hujaoa, unamwambia Mungu, walionifunga walionifanyia hivi viwakute wale wale. Kama ndoa yako haiendi sawa, unasema wanaoharibu ndoa waharibike wale wale, viwakute wale wale. Wewe unajitenga, unakemea, unasema yawakute wale wale, viwakute wale wale waliofanya. Sasa kuanzia leo, ukiona wewe uko single, either wewe ni mwanamke na watoto hujapata mume, au wewe ni mwanaume hujapata mke, au wewe ni kijana, au wewe ni binti, unaona muda unaenda, mwambie Mungu, walionifanyia yawakute wale wale. Naomba mume uliyeniandalia, naomba mke uliyeniandalia. Kwa sababu unaweza, kwa mfano, unaweza kuoa mwanamke, kumbe umeoa mwanamke sio wa kwako. Wewe umeenda kwenye kurupuka tu kwa mkumbo, sio wa kwako, mkaishi naye lakini sio wa kwako.
Unaweza kuolewa, ule mwanaume sio wa kwako. Sasa na wewe binti hujaoa, lazima ombe Mungu akupatie mume bora. Mungu akupatie mume aliyekuandalia. Huu ni ushauri wangu nilikuwa nao. Mimi ni mtu napenda kuwashauri kwa bure. Kwa mtu yoyote amenisikiza na kuyaelewa na kuyafanyia kazi, Mungu awabariki sana. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.